Kwanza niseme hii ni mara yangu ya kwanza kufika Dodoma tangu tarehe 7 Septemba ya mwaka 2017. Na kwa sababu ni mara ya kwanza na kwa kuzingatia ya tarehe 7 Septemba, ni jambo la kumshukuru Mungu kwamba bado ameniweka hai. Na nashukuru kwa hilo kwamba bado niko hai. Na kwa sababu ni mara ya kwanza kufika Dodoma tangu Septemba 7, naomba niwashukuru kipekee kabisa madaktari, wauguzi na wafanyakazi wa hospitali ya mkoa wa Dodoma kwa kazi walioifanya tarehe 7 Septemba 2017 ya kuokoa maisha yangu. Bila wao kufanya walioyafanya, pengine siku ya leo isingekuwepo. Kwa hiyo niwashukuru madaktari, wauguzi na wafanyakazi wa hospitali ya mkoa wa Dodoma. Niwashukuru kipekee wananchi wa mji wa Dodoma kwa yale ambayo naambiwa waliyafanya, kwa sababu mimi sikuwa nafahamu wakati huo. Kinaambiwa wananchi wa Dodoma walijitokeza kwa wingi sana hospitalini kuja kuniombea na kufanya kila lililo jema ili niwe hai. Nashukuru sana. Kuhusu hili la leo, safari yetu imeanza rasmi, safari ya kuelekea tarehe 28 Oktoba imeanza rasmi kwa kukabidhiwa fomu za uteuzi za Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Na kuanzia sasa hivi mpaka tarehe 25 ya mwezi huu tutafanya jitihada ya kutembea nchi nzima kupata wadhamini 2000 katika mikoa 10 ya nchi hii ili kutimiza matakwa ya sheria ya taifa ya uchaguzi na kanuni zake. Kwa hiyo hili tendo la leo linaturuhusu kwenda kwa wananchi, kuonana na wananchi na kuwaomba udhamini. Baada ya hapo tutarudi tena hapa tarehe 25 kuja kukabidhi hizi fomu ambazo tumekabidhiwa leo. Sasa zaidi ya haya ambayo nimeyasema, itakuwa vizuri na naomba mniruhusu niwaalike kwenye ofisi za kanda ya kati za chama chetu. Tutakuwa na ya ziada ya kuzungumza ambayo sio ya hapa. Nafikiri na nitafurahi kuwaona ili tuzungumze na msikie tunayoyazungumza. Pengine nachoomba kidogo tu ni kwamba wale wanaohusika na mitambo yenu wasije wakazima kama ambavyo imekuwa tabia yao. Wasije wakawazimia Watanzania kile ambacho tunacha kusema. Wakizima kama ambavyo imetokea mara kadhaa sasa, itaweka alama kubwa sana ya ulizo juu ya uhuru wa vyombo vyetu vya habari katika msimu huu wa uchaguzi muhimu kabisa katika historia ya nchi yetu. Nawashukuruni sana, tukutane kwenye ofisi za kanda ya kati. Asanteni sana.
Asante Mungu kwa kumjalia uzima, arudi Tanzania kuendeleza heshima, na sisi hatuchoki kulitaja lake jina. Wanauliza nani huyo? Tundu Lissu. Jamani nani huyo? Tundu Lissu. Wanauliza nani huyo? Tundu Lissu. Jamani nani huyo? Tundu Lissu. Tuliposema amepona walizani tunatania, na siku imewadia karibia Tanzania. Tuliposema umepona walizani tunatania, na siku imewadia karibia Tanzania.
Kuwa Chadema mkombozi atakuwa nani? Ndo maana chama kikuu Tanzania kwa upinzani. Isipokuwa Chadema mkombozi atakuwa nani? Ndo maana chama kikuu Tanzania kwa upinzani. Mwenyezi Mungu ni mkuu asiyekuwa na mfano, amekupa uponyaji, tuendeleze mapambano. Na yangu furaha Tundu Lissu ni mpya, tuendeleze pambano kwa hali na nguvu mpya. Na japo wabaya walitaka roho yako, lakini Mungu mkubwa akasefu maisha yako, akasefu maisha yako. No hate, no fear. Kuna kazi kubwa hujafanya Tanzania, wewe ndo na malengo yako bado hujatutimizia. Ndio maana Mwenyezi Mungu akakufanyia wema pale alipokuponya Dodoma Chadema. Mmemwona baba huyo Tundu Lissu, wana Chadema baba huyo Tundu Lissu, anaingia baba huyo Tundu Lissu, anawasili baba huyo Tundu Lissu, mmemwona baba huyo Tundu Lissu, wana Chadema baba huyo Tundu Lissu, anaingia baba huyo Tundu Lissu, anawasili baba huyo. Nauliza wataweza kweli ikushindana naye? Nauliza wataweza kweli ikushindana naye? Inauliza wataweza kweli ikushindana naye? Wataweza kweli ikushindana naye? Cha kwanza dua, alafu cha pili nasema asante Mungu kwa kumjalia uzima, na sisi hatuchoki kulitaja lake jina. Wanauliza nani huyo? Tundu Lissu. Jamani nani huyo? Tundu Lissu. Wanauliza nani huyo? Tundu Lissu. Jamani nani huyo? Tundu Lissu. Uliposema umepona walizani tunatania, na siku imewadia karibia Tanzania. Tuliposema umepona walizani tunatania, na siku imewadia karibia Tanzania. Isipokuwa Chadema mkombozi atakuwa nani? Ndo maana chama kikuu Tanzania kwa upinzani. Isipokuwa Chadema mkombozi atakuwa nani? Ndo maana chama kikuu Tanzania kwa upinzani. Tunashukuru Tundu Lissu anawadia, tunakupenda ndugu zako Tanzania, tunafurahi sana unarejea nyumbani. Dunia nzima najua Lissu ni nani, anaishi kwa upendo, apendaji majukumu, mamlaka, maisha yake kikweli anayo Mungu tu. No hate, no fear. Mmemwona baba huyo Tundu Lissu, wana Chadema baba huyo Tundu Lissu, anaingia baba huyo Tundu Lissu, anawasili baba huyo Tundu Lissu. Mmemwona baba huyo Tundu Lissu, wana Chadema baba huyo Tundu Lissu, anaingia baba huyo Tundu Lissu, anawasili baba huyo Tundu Lissu. Vidole viwili weka juu, Tundu Lissu anaingia. Wana Chadema unaweka juu, Tundu Lissu anaingia. Vidole viwili weka juu, Tundu Lissu anaingia. Wana Chadema unaweka juu, Tundu Lissu anaingia. Angaluta pana.